Akishatoa ile mwepesi, mwepesi, hawezi, yani shughuli hamna.
Wakati huo yeye ni mwepesi,
Akishaenda kaoga tu pale. Yani kapata nafasi akaenda kajimwagia tu maji. Bro anakuwa
Hagusiki tena.
Ni shoti ya umeme bro. Yani hatari. Yani umshike hata hivi. Yani ukisema mtu hata kala moto, unajua mtu akisema kala moto huwezi kulishika, ndo kama yule. Ni shoti. Shika anatetemeka hivi. Wa moto bro.
Alikingwa vibaya.
Ah bro, sasa mtu anakingwa ana chale sio pungua 200 bro. Ana lizi pungua 15. Yule mtu aina gani? Na kila chale sio chale tu unachanjwa hivi hivi tu. Ufikiri mtu anakuchanja hivi puani, mdomoni, wapi wapi. Ana kila sehemu kuna chale. Hata nyuma ya maumbile yake kwa kuna chale. Sasa just imagine hadi kwenye nyuma ya maumbile mtu ana chale. Wewe unamuona wewe mtu wa design gani? Yaani sehemu za chale zote zimepotea sasa mpaka unajua wale ambao wanachora tattoo, sasa tattoo zimetosha pote, yani mwili kauchora pa kutosha, si ndio? Sasa kaamua sasa achore hadi kwenye maumbile yake ya nyuma. Sasa hizo ni tattoo za aina gani?
Maanake alikuwa gwiji pia na yeye.
Of course Kwenye uchawi.
kwenye uchawi.
Yani alikuwa Ile anajikinga yeye na mali zake.
ila yeye alikuwa anajikinga.
Ajikinga yeye na mali zake. Kwa hiyo kimsingi kwa ufuate kirahisi rahisi. Sababu mtu yoyote mwenye mali huaga anajiami bro. Ukiwa na kitu fulani lazima ujiami kwa sababu una kitu, ukilinde hicho kitu. Sasa mtu una kitu ukiachia tu hivi hivi hapa kitaondoka. Sasa ili kwa sababu una kitu lazima ukilinde, ukitengenezea uzio. Hata nyumba zinatengenezewa uzio ili ilindwe nyumba. Unaona? Kwa hiyo akaja pale Samueli akakuta ipo katika hali, alifurahi sana. Basi kwa sababu tumemletea, tumemjengea, tumeshamwekea udhaifu wake, sasa moja kwa moja akifanya akachukua tu damu. Alimkausha bro pale pale. Yaani pale pale kausha, tulikuwa tunamshuhudia. Alimkausha kau kau bro. Basi
Maana sasa akawa amemtoa hiyo kafara sasa.
Ehe, akamebahatika sasa kutoka kafara. Sasa bro, baada pale Samuel akawa ndo rafiki yangu ya kutosha. Yaani vya kutosha. Yaani akawa umwambie kitu kuhusu mimi. Kumwambia kuchi, kuchi hapana. Yaani anasema kabisa mtoto nimempeka mimi mwenyewe, lakini yeye ndo kawa hatari kushinda hata mimi sasa.
Anakuona gwiji.
Kwa sababu ile mbinu akujua mimi nimetumia njia gani. Kwa sababu ile mbinu moja kwa moja mimi nimeeleza Jalia kwamba huyu mtu, sababu lazima uzungumze na ule kwanza. Jalia alikuwa anajua kila kitu bro. Jalia akwambia huyu usiende, usiende bro. Anajua kila kitu, anafahamu kila kitu. Kwa hiyo ulikuwa kama ndo mwongozo wangu. Ulikuwa kama yule ndo, yani tuseme kwa kipindi kile nilikuwa nahisi kama Mungu wangu wa pili.
Kwa maana hiyo Samueli yeye alishindwa mapigano na hata kale katoto kako ka kijini kalishindwa mapigano kwa sababu walimuingia jamaa kichwa kichwa, yani hawajataka kumsoma,
hawajataka kumsoma, kujua dhaifu yake na nini na nini. Sasa yani kila kitu kina madhaifu.
Okay.
Chochote kinachokiona katika ulimwengu, kila kitu kina madhaifu. Huwezi ukawa perfect moja kwa moja bro. Lazima utakuwa na madhaifu kwa namna moja au nyingine. Yani hata nguvu za kigiza namna gani. Kwa hiyo mtu kuna power anapewa kimsingi, unapewa power ambazo kimsingi kuna mtu anakuzidi power tofauti na wewe. Kwa hiyo power zinazidiana. Ushaelewa? Power zinafanya zinazidiana. Kwa hiyo kwa kipindi kile Samueli alikuwa na yule mjomba alikuwa ni vitu vi tofauti. Ni vitu vi tofauti. Na kuna watu ambao kimsingi watu wa kawaida tu, lakini wengine wanakuwa na mizimu ya kwao inakuwa ni mikali sana. Sasa kama mzimu wa simba, kuna mtu kwao mizimu yao ni ya simba bro, hata ana kinga aendi popote, lakini ile mizimu ya babu zake bro, wewe mgusi wewe, huwezi kumgusa hata kidogo. Ana ukimfika tu mizimu imesitoa mizimu ya kwao ya babu zake inaanza kufuata yeye kukuandama.
Okay.
Watu wengine
hata kama kinga hana, hajachanjwa, na wala hajui nini kinaendelea.
hajachanjwa, Unapiganiwa sana na mizimu ya babu yako. Kuna watu wanakufuatilia, lakini mizimu ya babu yako inakupigania bro. Ufahamu, hujui chochote, umekaa una relax, maisha yanaendelea vizuri. Ukienda gusa, unachukiwa na watu. Hujui sababu nini unachukiwa. Ufahamu chochote. Kumbe una kitu ndani yako bro.
Ila hujui.
Ila ufahamu. Kumbe ina maana mizimu hiyo inakuwa ni babu enzi na enzi. Babu na mababu wanakuwa wanaifahamu hiyo. Si unanielewa?
Hilo ni swala lingine ama hiyo ni elimu nyingine sasa, mambo mengine hayo zaidi.
Nazungumza kwamba kuna watu unaweza kama mtu ajijui afahamu kwamba ana mapawa, afahamu chochote kama mimi na mapawa, lakini kumbe anaenda mtu anashindwa. Anashindwa kwa sababu gani? Yule pesa sasa watu ambao ni ngumu kuwafikia ni watu wa design hiyo, wenye mizimu ya kwao ni mikali, wanalindwa na mizimu ya kwao.
ambao wanalindwa na
Kwa sababu utadili na wangapi? Utadili na babu huyu, babu huyu, babu huyu, mpaka ufike kizazi cha babu wa labda 20. Bro, ushakufa. Huwezi kudili na mtu wa design hiyo. Huwezi kudili na hata kidogo. Kwa hiyo kimsingi natoa tu elimu kujua mtu anaweza kujua ajui anapigania nini. Yaani mtu anakupiga, kuna watu wanakufuata bro, hujui chochote kinachokwamba kwamba kuna mtu wamekufuata. Wewe ufahamu chochote. Kumbe kuna watu wanakupigania.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni naweza kutoa ni kama elimu nitoe.
Sawa sawa. Kwa hivyo sasa Samueli akawa amesalenda kwako kiutendaji, kinguvu, kwamba anaamini wewe ni kiboko. Maisha yakaendelea vipi pale?
Basi hivyo manda pale Samuel akawa amenikubali sana. Kubali sana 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 bro. Baada hapo mimi nikawa nasumbuliwa. Sumbuliwa na yule mtoto ambaye alifariki, nikwambia alikuwa analia.
Yule mtoto wako ambaye alidumu ndani ya muda
mchache sana, alikuwa karibia miezi 5 sijui 6 ile alikuwa ameshafariki. Sasa nilikuwa na kila nikilala bro, shida kwangu. Ananifuata muda wote. Ananitokea. Namuona kabisa hivi. Yaani sina amani of course. Unajua kila kitu unachosumbuliwa unalala tu anakutokea, kina unatokea, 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 unatokea. Na anatokea kwa njia ipi? Anatokea kwa njia labda FC nambembeleza, nilikuwa nambembeleza nyamaza na nini na nini. Yaani kesi kunafanya kazi ya kumuota.
Yaani kama zile kumbukumbu zake zinakuja.
Zinakuja.
Wakati unambeba, wakati
nambeba na nini na nini. Alafu sasa zile kumbukumbu zimekuja, alafu anakuja kumbukumbu kumbe anakuja analia. Yaani mimi hata nikibembeza vipi? Bro, anyamazi. Anakuja mama yake kimshika tu bro. Ananyamaza. Sasa mimi nikasema hii ina ishara gani? Mimi nambembeleza na mimi ni mwanangu. Labda ningesema kwa sababu mama yake, lakini kimsingi ni hivi kwamba unapombeba mimi kwamba mimi si nimemfanya kitu kibaya. Mimi
Umekatisha uhai wake, chanzo.
Ananichukia vibaya. Lakini mama yake anatulia. Basi ikawa imeenda, mimi kana ile swali imeniumiza sana, inanitesa kimsingi. Inanitesa. Mwisho wa siku nilichoamua mimi nikamfuata Jalia. Nikamueleza juu ya mambo yanayonisibu. Ipo vipi issue? Sielewi sababu hiyo imeenda karibia labda wiki 2 wiki 3 karibia. Kila kilala yali inanitokea.
Inajirudia.
Inajirudia rudia. Basi tukifanya mimi nikamweleza Jalia, nikamwambia Jalia bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Akaniambia unajua nini? Nikamwambia niambie. Akasema umefanya makosa makubwa sana. Akaniuliza unakumbuka msiba wa mama yako? Nikamwambia nakumbuka ndio. Msiba wa mama yako ulienda kuzika au kwenda kuzika? Nikamwambia sikwenda kuzika. Akamwambia msiba wa mwanao? Nikamwambia nilienda kuzika. Makosa. Akamwambia sasa naye sasa nafanya makosa, kwa nini usiniambie? Wakati nafanya makosa. Lakini nilikuwa naogopa bro. Kwa sababu Jalia ukimjibisha vibaya, nishakunipaga adhabu.
Okay.
Na kama unakumbuka, nilihadisia kwamba nipaga adhabu. Nisema kwamba ukimbishana vibaya, kwamba ukimshauti, ukiongea kwa shauti bila kutumia busara, basi anakupa adhabu.
Unatakiwa uwe mpole.
Uwe mpole. Hata kama unamwambia unajua kakosa, unaambia sasa mbona umefanya hivi? Lakini ukianza kumkaripia, kumfanya command na nini na nini, kwa kweli anakuwa anakupa adhabu na adhabu yake ni kali bro. Unaona? Basi kaambia basi sasa kwa nini hukunielezea? Kaambia sasa mengine sio mpaka kia nikuelezee mimi, mengine tu unajiongeza wewe mwenyewe. Sasa nikasema sasa kimoni sijaongea kwamba lakini sasa kuna muhimu gani ya kuwa na wewe sasa kama unafika hatua sasa nafanya makosa unaniona nafanya makosa wakati unaona mbele yangu kutakuwa na nini?
Kuna shida.
Kuna shida, afu unafanya makosa unaniona una nini na nini, afu unachukulia tu poa. Hivyo tunachukulia hize. Basi mimi nakumbuka nilichofanya nikamwambia basi niambie sasa nawezaje kuondolewa na hii hali.
Ilikuwa inakutesa sana.
Tena nitesa bro. Akaniambia niambie inakuwaje hii hali inaondoka. Nikamwambia inakuwaje nielezee au niambie nifanye nini hii hali mimi nitoke. Nikamwambia unatakiwa ukalale kaburini kwake pale kwake siku 7. Siku 7.
Kaburini alipozikwa huyo mtoto.
Huyo mtoto. Nikasema sasa naenda kwa njia hii kibinadamu, akamwambia hapana. Uenda pale uonekane. Na mimi kila siku Siku ya kwanza mpaka siku ya saba zote kuna sababu za kwenda kufanya hiyo shida. Kuanzia Jumatatu, kaambia kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kila siku unaenda kuna kazi yake. Kurupuki tu kwenda makaburi wapi kwa kaburi la mtoto wako hivi hivi. Yaani kurupuki tu kwenda hivi hivi. Siku saba na siku saba kila ukienda kwa kaburi pale kuna kitu unakifanya. Na ukiwa uchi
makaburini, usiku, ulale huko.
makaburini usiku, Of course ukiwa uchi, nitaondokaje? Ondokaje? Nitamwachaje mke wangu mbona naondoka? Itakuwaje kuwaje?
Ni kama adhabu fulani, kwa sababu sehemu ya makaburi unajua sio nyumba, kwa hali ya hewa hata ni baridi, lakini unalala ukiwa mtupu, inawezekana vipi? Na ukilala usingizi
Na kimsingi niseme kwamba sisendi hivi hivi kwamba hata ukiwa mtupu sio adhabu, sio kama adhabu. Adhabu pale ambapo unaenda kuna kitu unaenda nacho. Kuna siku ya kwanza nimeambiwa nisiende silale, nilipigia magoti ile kaburi mpaka kuna kucha bro, nikaa napiga magoti kuanzia saa 6 za usiku mpaka saa 11 nikiwa mtupu kuna piga magoti Afu huku ukiwa ni mambo maneno ni nene ndani ya dakika fulani niwe na nena maneno fulani.
mpaka kuna kucha, kaa tu unapiga magoti, ukiwa mtupu, kama ulivyozaliwa. Sasa uliniambia mtoto wako ulimzika katika makaburi ya Kinondoni, makaburi ambayo tunafahamu yana ulinzi yana nini. Ilikuwa rahisi kiasi gani wewe kupita pale usiku na kufanya hivyo vitendo ukiwa uchi?
Kila kitu kinawezekana bro, katika ulimwengu wa kiroho kila kitu kinawezekana. Hakuna kinga. Mimi nilikuwa na labda nikuelekeze nikujue, mimi kabla kwenda kupitia nilikuwa na nilinenewa na yule babu nije nipitie, yani kabla kwenda kuzimu nipitie makaburini, lakini ilishindikana kupitia makaburini. Kwa hiyo nikapitia kwenye ziwa Tanganyika. Kwa hiyo nilikuwa na ufalme katika makaburi. Nilikuwa na ufalme wangu katika makaburi. Makaburi yalikuwa yananiheshimu. Nakumbuka
sasa unapitaje ili mlinzi asikujue, ama ulikuwa unafanya njia ipi? Au ndo unaweza ukapita mlinzi na asikuone?
Yani Yani sio kuniona tu, afahamu chochote kinachoendelea.
mtu yoyote asikuone? Anaweza kakaa hapo na upo kwenye kaburi hili
na maisha yanaendelea. Yani nataka kaburi la mtoto wangu lingekuwa karibu na pale makaburi na kwenye ulinzi pale. Haizi kunijua, haizi kuniona. Haizi kuniona hata kidogo.
Hawezi kukuona.
Hawezi kuniona. Basi siku ya kwanza of course nilipita kama nilivyokuja nipewa adhabu kwamba kuna vitu nimeambiwa nikanunue. Nivije nikavitandike pale kwenye ile kaburi. Niliambiwa nikanunue kaniki jeusi kwa sababu mtoto wangu mimi alizikwa Kikristo. Alafu kwenye kaniki pale nifunike ile msalaba niufunike isionekane ile jina lake, afu nipige magoti. Yaani kutandika huku nitandike jekundu, kaniki nyekundu, afu nifunike msalaba kwenye kwa sababu nilisakafia na tiles. Nilisakafia na tiles nyeupe. Kimsingi nilikaa pale siku nzima, yani kwa maana usiku nilikuwa na mawazo sana bro. Nilikuwa najutia sana kwa sababu nilikuwa of course nampenda sana mwanangu na nakumbuka nilipataga adhabu kwa sababu ya mwanangu, unaona. Kwa kimsingi nikaanza kujuta sana juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu yanavyoenda, changamoto ninazopitia, fedha inavyonitesa bro. Kwa hiyo ile siku ya kwanza ilikuwa siku ya majuto sana kwangu mimi kukaa pale kwenye ile kaburi. Ilikuwa siku ya majuto kiasi kwamba nilijuta kiasi kikubwa sana kuamini kwamba ulimwengu una mambo mengi sana bro. Mimi nakumbuka ile siku ya kwanza kabisa mke wangu sikumuaga kwamba nimwambia kwamba nitakuwa na kikazi usiku. Kuna kazi usiku inaendelea juu yangu mimi. Kwa hiyo mke wangu aliniambia kila siku wewe usiku unaondoka, hatuwezi kuniacha hivi hivi. Yaani huwezi kuniacha hivi hivi. Unajua mke wangu alikuwa toka kipindi kile nimwambie kwamba sababu ndo yeye akawa anapenda sana kujamiana.
Na michezo ya
Kimsingi alikuwa anataka hivyo ili mtoto apatikane.
Okay.
Kwa siku saba kimsingi niseme zilikuwa za moto sana bro. Ilikuwa za moto, za moto, za moto mpaka nakuja kumaliza ile siku saba. Kwa kweli ndoto zilipotea.
Ndoto zilipotea sana. Ndoto zilipotea. Basi maisha yaliendelea, lakini kimsingi bro, familia ilikuwa imekaa huku ikiwa inawaza juu yangu mimi kupata mtoto, kwa sababu ile familia ya upande wa mke wangu ilienda ikamueleza, yani familia ya mke wangu ikaenda kumueleza upande wa mjomba kwa ujomba, kwa sababu asilimia kubwa mimi ni base sana kwa upande wa ujombani, na ile familia ilikuwa karibu sana na upande wa ujombani, kwa maana upande wa mama yangu.
Haukubezi kwa upande wa baba kwa sababu hamkuwa na ile love tangia zamani ama?
Of course, kwa sababu hata mwenyewe mimi upande wa babangu mimi kimsingi ni kama siwajui wengi, asilimia kubwa siwafahamu wengi.
Au kwa sababu ulilelewa na mama muda mrefu labda pengine
Mama muda mrefu, alafu na chuki ambazo zimejaa upande wa baba kimsingi,
kwa vile ambavyo walikuwa wanamchukia mama yao.
Kwa hiyo najua watu wachache sana. Kwa hiyo hata katika familia, hata kipindi naoa wajomba ndo sana sana walikuwa wanapinzania ile swala, wajomba mdogo alikuwa wachache sana kwa upande huo kupigania hilo swala, lakini wajomba sana sana ndio walikuwa wanapigania hilo swala. Kwa hiyo wakaja familia ile ikatoka ikaenda kumfuata familia yangu mimi, kwa maana kumuelezea maneno juu yangu mimi kwamba yule mtu mimi nitakuwa ni mtu tofauti sana. Mtu tofauti sana. Kwa hiyo kimsingi kipindi wanapeana peana maneno, simu zinaanza kupigwa huku. Bwana, wajomba sasa. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Hizi tuhuma hizi tunazozisikia, hizi tuhuma zinazoenea ni za kweli? Walikuwa tuhuma zao kwamba si mimi wanasema mimi ndo na wala wale watoto. Na hizi mali zangu wanasema sio za kawaida. Yani of course mtu akiwa anaongea kauli hiyo bro, akati wewe kimsingi unaona kama unafanya ni siri, afu mtu anaongea hiyo kauli, sijui unakuwa unaelewa ile situation inavyokuwa,
Unajiona kama uko wazi matendo yako.
Of course unajua umevuliwa uchi uchi kabisa. Nikaa ninasema kwamba aliyokuambia maneno yao ni nani? Abaki nielekeza labda mtu fulani. Bro, mimi naenda moja kwa moja kwa sababu nakuwa na hasira, naenda nampa adhabu, nampa adhabu nzito. Naweza simu lakini kampa adhabu nzito. Kwa sababu nakuwa na ghadhabu. Adhabu kubwa sana. Sana. Basi tuka wakuwa wanapeana sasa yale maneno, apeana sana maneno, apeana maneno, apeana maneno. Kimsingi mimi nikawa sasa naamua sasa kufanya kitu kimoja, kumwambia mke wangu kwamba bwana, hebu sikia kwanza, nikwambie kitu kimoja. Usikizie maneno ya watu. Usikize maneno ya huyu, maneno ya huyu, maneno. Kwa sababu ifika hatua mke wangu naye anaamini hicho kitu. Akiangalia hata matendo yangu na kipindi alistuka. Alistuka.
Alistukaje?
Kuna muda ajali alinitokea. Mke wangu hajui chochote kinachoendelea. Ajua chochote kinachoendelea. Akakuta naongea kama mimi na anaongea lugha tofauti.
Unaongea peke yako.
Lakini lugha naongea mimi yeye alikuwa haielewi kwa sababu kimsingi mimi naongea Kiswahili hivi, lakini akinikuta yeye hawezi kuelewa lugha anaongea.
Hakuna kama mtu ambaye anaropoka ropoka labda.
Of course haeleweki.
Au mtu ambaye amelala anaweweseka.
Anaweweseka of course. Kama nistukia hii issue. Akaemezea. Kaja akaniuliza, lakini mimi mambo uongo zambi, mimi sikuelewi. Sikuelewi kabisa mume wangu. Kabisa. Hata matendo yako sielewi na nini na nini. Kwa nini? Labda hamna, unajua mimi na tatizo la ufahamu, muda mwingine ufahamu wangu tu. Yaani unajua jinsi ya kumdanganya mtu.
Unajing'ata ng'ata.
Najing'ata ng'ata, lakini kimsingi unaona kabisa kama mtu mwenye akili anajua kabisa huyu ana michezo anaifanya.
Kuna jambo
Kuna jambo anafanya, sio bure.